Hapa kwa ajili ya ndoa zetu, tuko mahali hapa kwa ajili ya maisha yetu, tuko mahali hapa e Bwana kwa ajili ya watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha uwepo na nguvu zako mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya ishara na miujiza ambayo unaachilia kwa ajili yetu e Bwana. Asante kwa ajili ya mambo makuu ambayo unatenda kwa ajili yetu asubuhi ya leo e Bwana. Asante kwa ajili ya wagonjwa ambao unaachilia uponyaji kwa ajili yao jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba e Bwana, asiwepo hata mmoja ambaye atatoka mahali hapa kama vile alivyokuja. Neema yako Yesu Kristo imhudumie kila mmoja, neema yako iguse kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Acha neema yako e Bwana iwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Yes, Holy Spirit. Asante kwa neema, asante Yesu, asante kwa uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa ni zako na heshima ni zako e Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine tunayemwabudu, hakuna mwingine tunayeliadhimisha jina lake mahali hapa. Ni wewe Mungu wetu uliye hai, ni wewe peke yako mfalme wa amani, ni wewe peke yako Mungu mwenye nguvu, peke yako unastahili, hakuna mwingine e Bwana. Wahudumie watoto wako, wahudumie watoto wako walioko mahali hapa e Bwana, na wale ambao hawako mahali hapa, walioko nje hapa, wahudumie e Bwana, wahudumie e Bwana, wahudumie e Bwana, wahudumie e Bwana, tuhudumie e Bwana, kwa jina la Yesu. Yes, Jesus. Hallelujah, Jesus. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uaminifu wako ni wa milele. Wewe ni mwema Bwana, uaminifu wako ni wa milele. Hatuna mwingine kama wewe Jehova, hatuna mwingine zaidi yako e Bwana, hatuna mwingine kama wewe Bwana, hatuna mwingine Jehova. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai, ni wewe mfalme wa wafalme, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ni wewe ambaye e Bwana mbingu na nchi zinatangaza habari zako, ni wewe mtenda ishara na miujiza. Tuhudumie Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niko tayari unihudumie jioni ya leo.
Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niko tayari unihudumie jioni ya leo.
Fungua akili zangu, mawazo yangu, maamuzi yangu, unihudumie Bwana.
Fungua akili zangu, mawazo yangu, maamuzi yangu, unihudumie Bwana.
Ninapokea muujiza wangu jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Napokea muujiza wangu jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Niko mahali hapa kwa ajili yangu na uzao wangu, niko mahali hapa kwa ajili yangu na familia yangu.
Niko mahali hapa kwa ajili yangu na uzao wangu, niko mahali hapa kwa ajili yangu na familia yangu.
Jioni ya leo niko mahali hapa kwa ajili yangu na watoto wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo niko mahali hapa kwa ajili yangu na watoto wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kama unatarajia kitu kwa Bwana, mpige Yesu makofi na vigelegele. Bado sijasikia. Unayetarajia kwa Bwana, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Sema Yesu, ita Yesu, Yesu. Bado nataka tumuite Yesu, nataka tumuite Yesu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie nataka tumuite Yesu. Mwambie nataka tumuite Yesu. Ongeza sauti, mwambie nataka tumuite Yesu. Nataka tumuite Yesu. Nataka tumuite Yesu. Ukimuita lazima ashuke, sema amen. Na akishuka anasema ni nani ameniita? Amen. Anasikia kule mbinguni anasema ni nani ameniita, na akija akikuta ni wewe, anashughulika na mahitaji yetu. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Mnamfahamu yule maskini, yule kipofu mmoja ambaye aliita kwa sauti, sema amen. Na Yesu aliposikia, Biblia inasema akasimama, akasema ni nani ameniita? Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kumuita Yesu? Amen. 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 Sema Yesu. Ita Yesu. Yesu. Yesu.
Okay. Nikisema moja tutaita wote Yesu. Ita mpaka sauti yako ya mwisho. Nikisema mbili unaita Yesu. Funika macho kabisa. Yaani ita ukienda mbinguni. Sema amen. Moyo wako umtazame yeye. Nguvu za Mungu zinakuhudumia hapo. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Nikisema tatu tutaita wote Yesu kwa sauti kubwa kabisa, kubwa kabisa, kubwa kabisa. Taita na hutanyamaza. Moja, mbili. Ya kwanza Yesu. Ya pili Yesu. Ya tatu Yesu. Haleluya. Funika macho yako. Yesu, asante kwa kutuhudumia. Asante kwa neema na kibali. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie ubarikiwe kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Tarajia kitu kwa Bwana. Wangapi wanatarajia kitu kwa Bwana jioni ya leo? Amen. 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 Wamama mpige vigelegele vyenye uhai. Amen. Amen. Usipige vigelegele kama unaweza ukafa muda wote. Piga vigelegele kama mtu ambaye ana matumaini ya kutosha, na lazima uondoke na muujiza wako. Bwana asifiwe. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na nafikiri wengine tunakutana leo kwa mara ya kwanza hapa. Mungu ametupa neema hii ya kuwepo kwenye kongamano hili la ukombozi wa familia kwa mwezi huu wa 6. Na Mungu akusaidie usikose siku hata moja kwenye makongamano haya. Haya ni makongamano ya kupata shule ya kukusaidia kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako na familia yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko darasani. Mwambie mwenzako tuko darasani. Unapokuwa hapa uko darasani. Mwambie jirani yako uko darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye makongamano haya unafundishwa neno la Mungu, lakini tunapata muda wa kuomba. Lengo letu ni kuanza saa 9 kamili na kumaliza saa 12 kamili. Kwa hiyo tunapoanza saa 9 kamili, saa 11 tunaanza maombi. Nataka tupate muda wa kuomba wa lisaa limoja, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Mungu amenisemesha ni kuwapa watu nafasi ya kuomba ya kutosha. Kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye kizazi cha watu ambao hawataki kuomba, wanataka papo kwa papo. Yaani wanataka tu waende waambiwe haya umefunguliwa, aende nyumbani. Kwa hiyo hatupati watu ambao Mungu hapati nafasi ya kukaa na watu ambao wanapata muda wa kuomba wa kutosha. Kwenye makongamano haya tutapata muda wa maombi wa kutosha, na kwenye maombi milima itang'oka katika jina la Yesu. Nasema kwenye maombi milima inang'oka katika jina la Yesu. Kwenye maombi milima inang'oka katika jina la Yesu. Nasema kwenye maombi milima inang'oka katika jina la Yesu. Sema kila mlima, kila mlima kwenye familia yangu ninaung'oa, ninaung'oa, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Kila mlima kwenye ndoa yangu ninaung'oa kwa jina la Yesu. Kila mlima kwa watoto wangu ninaung'oa kwa jina la Yesu. Kila mlima uliosimama kwenye biashara yangu ninaung'oa, ninaung'oa, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Kila mlima wa magonjwa uliosimama kwenye maisha yangu na familia yangu, jioni ya leo ninaung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mlima, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la